Verify watu kuhusiana na sheria. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba hawa bonda ambao umewazungumzia ndio watu ambao huwaga wanatatua migogoro mikubwa kabisa ya ardhi, kwa maana ya kwamba mipaka hii ambayo huwaga watu wengi huwaga wanagombania, na kila siku nakwambia vita kubwa duniani ni vita ya ardhi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo watu wengi sana huwaga wanaanzia chini kwanza kwa wenye viti, na mifano iko hai mingi sana. Watu wanakuwaga wanagombana gombana kila siku masuala ya mipaka na vitu kama hivyo. Sasa hawa ambao tunakwenda kuwachagua kesho ndio hawa wanakuwaga wanakuja kutusuluhishia masuala yetu ya nini, ya migogoro ya ardhi na vitu kama hivyo. Sasa kuna sababu nyingi sana ambazo leo nataka tuwa verify watu kuhusiana na masuala mazima ya ardhi. Ardhi ndio nazungumza kila siku, ndio mtaji mkubwa kabisa wa mwanadamu kwenye maisha ya kila siku ambayo tunafanya.
Kabisa kabisa.
Sasa kwenye hii ardhi kuna vitu vingi sana vinaendelea, na kwenye ardhi wanasheria ndio wanafanya kazi usiku na mchana.
Mm.
Tofauti na kwenye mahusiano, tofauti na kwenye dawati la jinsia.
Mm. Hivi hii ni kwa sababu watu wanajizima data eh?
Haya, kwenye ardhi
Yaani mtu anaamua tu hizi hatua tatu hizi sio zangu hizi, kuanzia leo zangu.
zangu hizi utamfanya nini hizi?
Anaamua tu.
Sasa kwa mujibu wa sheria bana Bonda na Kiki na washikaji ambao wanatusikiliza, kwa mujibu wa sheria ya ardhi Tanzania, kamishna wa ardhi anaweza pia kusitisha au kutotoa kabisa kibali cha kuruhusu umiliki wa ardhi.
Yes. Mm. Twende taratibu hapo.
Kwa mujibu wa sheria za Tanzania, mwanasheria, I mean kamishna wa ardhi anaweza pia kusitisha au kutotoa kabisa kibali cha kuruhusu umiliki wa ardhi.
Wa sheria. Aha. Mm.
Kwa mujibu. Sasa kuna sababu kibali hichi.
Ndo nilikuwa nataka niseme hapo kwamba kama kwa mujibu kuna kitu gani hapo
Yaani ghafla ghafla tu.
Kuna sababu, ndo nakuja sasa kwenye sababu.
mbele?
Sijui ushaelewa.
Okay.
Ghafla jamani.
Sababu zipi ambazo kamishna anaweza akazuia umiliki wa kupata kibali cha ardhi wewe ambaye unataka hiyo ardhi? Sababu ya kwanza ni kukiwa na dalili kuwa ardhi inakwenda kumilikiwa kwa njia ya udanganyifu, forgery.
Mm. Mm.
Kamishna anaweza akasitisha kibali.
Akarudi.
Sijui ushaelewa.
Hapo hapo awe mwenyekiti amehusika au hajahusika, lakini ni utaratibu haujaenda sawa.
Hajahusika. Alafu sijui wenyekiti wanapataga wapi vibali. Yaani unajua kuna hati wanakutana nazo wenyekiti. Alafu inakuja hati original. Unaweza kujiuliza huyu mwenyekiti ametoa wapi hati?
Sasa Nesi unakuta
Sio hiyo.
Ndio maana
Sio
amepewa.
kaja kwenye uchaguzi sio makini.
Yeah, of course.
Hao wenye vitu wanakuwa na hizi hati sijui wanazitoa gani.
Hamna.
Wanapewa.
Wanapewa?
Anapewa na yule mtu ambaye ni mdanganyifu.
Upande wa pili. Upande wa pili anatanguliza bwana, mimi mzigo wangu hapa mheshimiwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti ukifika pale anakwambia wewe, mimi nayo.
Ndio wenyewe.
Yenyewe hii. Kopi yake hii hapa.
Hiyo ya kwako ndo fake, kumbe ya kwake ndo original.
Hiyo ndio original.
Kwa hiyo kisemo chako EP, moja ya vitu ambavyo muhimu sana kuwa navyo ni kuwatoa hao watu ambao wana hizi tabia.
Yeah.
Bwana.
Na sehemu pekee ya kuwatoa ni kushiriki kwenye chaguzi kama hivi. Usisubiri kesho na kesho kutwa linatokea kwako, unaweza kusema huyu kiongozi hafai.
Kiongozi
Ulimchagua,
Ndio hivyo,
ulimchagua.
ulifanya maamuzi.
yes.
Sasa je?
Wakati ndo huu hapa
Lakini pia sababu nyingine ni kama ardhi itatumiwa au itatumika kwa matumizi tofauti na jinsi ilivyopangwa. Mfano, tunajua Bonda wewe unaenda jiji, labda unachukua kibali cha ardhi yako labda uweke baa, lakini hapo uweke baa unaweka hoteli.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni tofauti pia.
Mm.
Sijui ushaelewa.
Ndio maana kuna tunapitaga unakuta mabango ombi la kubadilisha matumizi, manake wale wameenda kufuata taratibu.
Bomoa cha kwanza taratibu. Lakini pia unakutana na kitu kimeandikwa bomoa, inamaanisha hujafuata utaratibu wa kiwanja, kibali cha kiwanja kinavyosema.
Bomoa.
Sijui ushaelewa.
Jana kuna sehemu moja hivi tulikuwa tunapita kama wiki mbili zilizopita, kwa sababu pia sikuwepo dom, mara mwisho wakati naondoka nilikuwa nimeona ile sehemu imeandikwa bomoa. Sasa jana nilivyopita nimekuta ujenzi umeendelea tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimeacha mara ya kwanza alipo.
Lile neno lipo
Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kuna mambo hapa yashakuwa solved.
Sio soft kiki, ni utaratibu umefuatwa.
utaratibu umefuatwa.
Unajua kwa nini wanaandikaga bomoa?
Utaratibu kufuata utaratibu pia ni kusolve kitu ujue. Kwa hiyo nikajua kabisa kwamba kulikuwa na mushkeli ambao ulikuwa unaendelea, kwa hiyo walivyousolve ndio maana wakapewa kibali cha kuendeleza ujenzi.
Labda kiki swali lako niliendeleze kidogo hapo. Inawezekana swali lako lilikuwa linalenga kwamba kwa nini wakati mwingine unaona kabisa labda mtu aliyoambiwa bomoa amezuiliwa kwa sababu ya kukosa kufuata utaratibu kama ambavyo sheria hiyo isema.
Mm. Yeah, exactly.
Lakini baadaye unakuta baada ya siku kadhaa ameruhusiwa kujenga kile kile ambacho mwanzo kilionekana sio sahihi kujengwa pale.
Ameruhusiwa. Yeah.
No, inawezekana pia neno bomoa sio kwa sababu kibali chake hakiruhusu kile anachokijenga pale kujengwa.
Mm.
Mm.
Inawezekana pia bomoa kibali chake hakikumruhusu pia kujenga kile anachokijenga. Mfano eneo hilo wewe umesema labda unajenga hoteli,
Eneo hilo.
Mm.
sijui ushaelewa, ukaja labda ukaanza kusimamisha ile hoteli, lakini sasa kuna ramani.
Mm. Mm.
Inawezekana pia ramani hujapewa na nani?
Mm.
Na jiji, au hicho unachotaka kujenga hakijafanyaje, hakijakaguliwa na watu kutoka jiji, masavea na vitu kama hivyo.
Mm.
Kitu kinawezekana kile kile the same, lakini hujafuata taratibu za jiji kwamba kuja, unajua ramani
Mm.
Mimi yes, zamani zote zinatoka jiji.
zote zinatoka jiji sasa hivi. Aha.
Swali langu bado nataka tulijibu vizuri, na inakuwaje kwamba Kwa sababu yako haya tunayoongea ni kwa sababu
Jiji, yes. Mm.
Yapo sana.
yako yanatokea kwenye mtaa tunayaona.
Mm.
Yaani kuna sehemu unaona kabisa kwamba hapa para utaratibu uliopo na sheria zinavyosema panatakiwa labda pawe na makazi ya kawaida kwa mfano.
Yeah, sure. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini mtu anakuja anajenga labda baa.
Mm.
Zuio linatoka pale na mtaani tunazungumza, yanazungumzwa bwana pale hasi pale unataka wabadilishe bwana, iko hivi, itakiwa pale ijengwe kitu fulani.
Mm. Mm. Mm.
Ikishapigwa ile bomoa, kwa nini tena baada ya muda unakuta tena kile kitu ambacho kilitakiwa
Mm.
Yeah.
hakutakiwa pale
Kinajengwa.
Ilisitishwa alafu
kinaendelea?
Mm.
kimeendelea.
Kwa pale inakuwa soft na soft.
Soft inakujaje Bonda? Ndo kama hivyo mwanzo umezungumza vizuri kwamba kuna kuwa na tangazo bana, kiwanja hichi kinabadilishwa matumizi kutoka labda matumizi ya makazi kwenda matumizi ya biashara. Kwa hiyo mnapewa muda, sijui ushaelewa, labda mwezi mmoja au miwili mpaka mitatu. Kwa hiyo comments ambazo wananchi watazitoa pale ndo kile kibali kinaendelea au kinasitishwa kabisa.
Ah, kumbe huo kunakuwa na comments.
Ndio comments sasa, si ndio?
Ah, bwana we.
Kama kuna mtu anataka kwenda kulalamika, bana mimi hapa mke wangu ana ugonjwa wa moyo, usiweke baa hapa.
Kiki lile tambara refu sana. Lisome hadi mwisho.
Refu.
Acha bwana.
Lisomage hadi mwisho.
Somaga mpaka mwisho.
Ile tambara lile shuka nalo hadi chini. Lina namba pale. Toa maoni yako, unasemaje hapo?
Lina namba, ndo maoni yako.
Sema bana,
Ah.
Pajengwe ama pasijengwe?
unaweza ukazungumza kama Mtanzania bana, mimi bana sitaki kelele.
Acha bwana. Na pressure.
Na pressure.
Nina pressure bana mimi sitaki.
Nikisikia harufu ya bia bia tu huku watoto hawasomi.
Bwana, sababu nyingine ambayo kamishna anaweza asitoe kibali cha umiliki wa ardhi ni pamoja na ardhi kutolipiwa kodi kwa wakati. Manake ardhi unajua wanatoa muda wa malipo ya kodi, kuna kodi ya ardhi.
Yes, kuna kodi ya ardhi. Yes.
Sasa wewe ukakaa miaka miwili ili ardhi anapewa mtu mwingine, kwa sababu tunajua ardhi ni mali ya serikali.
Yeah.
Lakini hiyo ardhi si unakuwa umeinunua. Sasa kwa nini tena unailipia kodi?
Ni taratibu tu hizo. Na hasa maeneo ambayo yameendelea.
Mtaratibu, ardhi ni mali ya serikali.
Unajua ukienda maeneo ya miji huko, labda vijijini huko, kuna baadhi ya kodi sio haziko sana. Lakini ukishafika huku kwa sababu ya huduma ambazo zipo, nini,
Mm.
Barabara nini?
barabara, yanapita magari ya taka na nini, ndio maana kuna hizo kwa malipia ardhi, kwa sababu kuna
Okay.
Mm.
huduma unatakiwa wewe uletewe, zinakuja kuja vipi?
Yeah.
Ndio maana huo utaratibu upo.
Yeah.
Lakini mbaya zaidi ni ile ambayo washikaji zetu tunachukuliaga poa sana, hasa hii kodi ya ardhi.
Mm.
Yaani mtu unaona nyumba ipo, mimi naishi ndani, naingia natoka, si yangu.
Na unaona si yangu. Kwa nini nilipe?
Sasa kama kamishna anao maamuzi na mamlaka hayo, mzee wangu, wanangu tushtuke bwana, tukae kijanja.
Yeah.
Tukae kijanja.
Mapema sana. Bana, verified nukta, wacha iwe kubwa.
Kidonge. Bwana, mnafahamu kwamba.